Imagine. Woi. Wacha basi mi niwaambie. Mi unajua napendanga kulala hivi guys. Nikilala si unajua mtu angefaa kulala hivi. Si mtu analalanga hivi kwa side moja tu. Sasa mi silalangi hivyo. Mi sana sana nalalanga. Nikilalanga hivi naona hapa chini ya matiti kuna kitu inanihang. Na feel hivyo kama kuna kitu mzito inanihang hapa. Nikilala hivi hiyo kitu imagine inapotea. Nikilala hivi nasikianga. Saa hii lakini sijui iko wapi, imepotea. Oi Mungu. Mungu atupee afya tu. Wallahi. Tunaomba afya peke yake. Tutaki kitu ingine kwa hii dunia. Afya peke yake. He. Iko na bimba ama mimi hata sijui vile na feel, lakini na feel ni kama kuna kitu mzito iko hapo chini yake. Naanza kusearch na search. Mi unajua hata kichwa iniume naenda kusearch haraka. Nione kitu kidogo hivi naenda kusearch. Naogopanga magonjwa woi. Najua ukijichunga ndo hata Mungu atakuchunga. Ukijiachilia aseme Mungu ndo atakunini, itakuwa impossible. You help yourself so that God will help you too. It's not unasema Mungu atanisaidia uende ulale kwa barabara. Hapana. Mi kichwa iniume naenda kusearch. Wakati mingi wananiambia kichwa inaumanga wakati uko na stress, wakati labda uko na infection. Naenda kupima infection speed speed. Kwanza mimi sana sana nikishinda saloon, niingie tu kama nashuku hiyo nini hiyo choo, lazima napatanga infection hiyo usiku must, na lazima nikimbie hospitali mapema. We, mi naogopanga vitu zingine guys. We Mungu wangu, God, God, God be with us everywhere we go. We, mimi kuna story nilikuwa kwa live gani? Nilikuwa kwa live gani? Nikasikia watu wanaongelea Russia man, but sikujua ni nini. Kuna live nilikuwa nimeingia ile ya kunini, ile unatafutanga followers. Saa huyo mtu alikuwa anaongea something like that, but sikubother, nilijitoa tu kaenda. Ebu niambie Mama Mahir, ebu munipashe guys. Unajua vitu mingi si tunasikianga tu kwa TikTok. Imagine. We. Hehe. Mambo mingi tunasikianga kwa TikTok guys. Eh? He. Ni mzuri kuwasiliana hivi kila siku. We know, yani tunajua mambo mingi sana. Imagine. Jamaa alipita na madem wengi Nairobi. Kama ugonjwa ama silasunuma ugonjwa. Hakuna mtu leo anataka kukufa peke yake. So be careful. Nani anataka kukufa peke yake? Hehe. Kuna mtu siku hizi mtu hata hawezi smogo enda TikTok uone. Ni saa chama. Imagine. Akisi ni very painful. Unajua kenye umezaliwa nayo afadhali. Lakini ati ukiwa tu umejiona hivi upate. Sio mimi naweza jihua, nipite, yani niende nijizike peke yangu. We, mi naombanga tu Mungu anipee afya. Anipee afya mzuri. Juu mtoto wangu ni mdogo we. Hata mimi I could have done that because ningezaliwa nayo haingenishtua. But hii ya Kupata wakati ukiwa mkubwa, my friend. Hehe. Mi napita, mi mwenyewe najipita nayo kama gari ndogo. Nifike mbinguni. Juu sitafika hata nitaenda kuhanga hapo katikati. But afadhali kuhanga wakati badala ni nini? Kuna mwenye alijiua. Kuna mwenye alijua. Alijua nini? Kuna mwenye alirealize kama huyo mtu si safe. Guys, amejiua. Hata mimi I could have done that, my friend. How can I get sick when I know myself? Better I get that thing when I'm not even. My mother gave birth to me. It's okay. But I grown up, a grown up girl, mwenye ako na 5 common sense. Ehe. Siku hizi hakuna mtu unaamini hii dunia. Mwenye anakuacha hapa anatoka hivi pia akirudi. Make sure. Ai, mi hata singefikiria, singekuwa hata na second thought. Hapo hapo tu hata singeenda mbali. Kama nimlipe tu, hebu ndunge tu sindano ya kuenda kwa Mungu. Simple. Unaenda. Unapata magonjwa kama unajijua aje. Heri ukuwe nazo kama unazaliwa. Hehe. Guys, we, vitu zingine hapana. Na maisha ya leo hakuna mtu anataka kukufa. Mtu anataka nini? Company. Mwenye mtaenda kuchukua na wa madawa. We, hey, guys. Hey, hey. Hii maisha ni hatari. Hii maisha ni dangerous. Mi kwanza nikiwa ofisi, kuna kijana tunafanya naye amenionyesha population ya Kisumu. I think ni nini iko number 1. Alafu Bomet ni number 2, Kisumu number 2, Bomet number 3, hivi imepangwa. Nimeona Marsabit si mengi, ni 1700 something. Lakini kama Kisumu 300,000 na. Hey, people are sick out there, we. Hey, hey. Hey. It's safe. It's safe when you look at yourself. Who are you meeting? How is your boyfriend? His status? How she behave? Akiwa nje? Hizo mambo zote unaangalia. Kama unaona mambo yake haikufurahishi, unamwacha aende akanyange ndogo ndogo tu akiendanga. Kwani? We? Kuwe very careful. Hii dunia inatakanga tukue careful kabisa. Careful kabisa. He. Kwanza siku hizi sasa wasichana wanapenda pesa. Uwaonyeshe tu 20K umetupatupa hapo mbele yao. Hata watasahau kwani huyu mtu ako na nini? Eh? Wameenda tu kujiangusha pap. Ni hiyo tu unapata. Na boyfriend yako ajui. Pia wewe boyfriend yako anakuambia nimekumisi. Sawa, niko home, kuja. Amekuja pap, umempea. Na hiyo circulation inaenda tu hivyo. Hiyo population inakuwa mtu mmoja tu anaenda kunini kusambaratisha watu wengi. He, Mungu yangu.